Naitwa Halim Zaharani, mkurugenzi mtendaji wa Property International. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuwepo hapa leo kutimiza azma hii. Vile vile ni shukuru timu nzima ya Property International kwa kuwepo hapa leo kusherehekea ushindi wao kwa mara nyingine tena kwa staili ya utunzaji wa mazingira katika eneo hili la Industrial City. Niweke sawa eneo ambalo lina ukubwa wa square mita milioni 3,400,000 katika kata ya Kisarawe 2, eneo ambalo tayari limeshaendelezwa kwa viwanda vingi tu na linaamka kwa kasi sana. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wale watu wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika masuala ya viwanda kwa Kigamboni. Hii sehemu ni sahihi na kuna umeme wa uhakika, kuna umeme wa viwanda uko tayari, substation waeleze kwa tayari imeanza kufanya kazi na umeme umefika katika eneo hili. Hakuna tatizo la maji, hatuna tatizo la barabara. Barabara aliyozungumza Mheshimiwa mbunge kilomita 41, hapa tuko kwenye kilomita 9 tu kutoka inapoishia lami. Kwa hiyo kwenye hizo 41 zikipatikana 10, 11 tutakuwa tumefika katika eneo la viwanda na tutashukuru sana kwa hilo. Tumefikia leo kusherehekea na kusimamia zoezi hili la utunzaji wa mazingira ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yetu ambayo tumeifanya maeneo mbalimbali, tukianzia hapa ndani. Kwa mara nyingi sana tumekuwa tukipanda miti na leo tumesema tusherekee kwa staili ya kupanda miti hapa kama tulivyofanya kule Coco Beach na maeneo mengine mengi, na tutoe wito kwa wale wengine ambao wanaendeleza katika masuala ya viwanda hata makazi. Suala la kupanda miti ni la muhimu sana. Viongozi wetu wa kitaifa imekuwa ni mikutano mikubwa mikubwa ya ndani na nje ya nchi wakizungumzia haya masuala ya utunzaji wa mazingira. Na Mheshimiwa Rais juzi katika mkutano wa hawa watumishi wetu wa kidini alisisitiza sana, na juzi katika kufunga maonesho ya 46 Sabasaba Mheshimiwa Makamu wa Rais naye amechukua muda mwingi sana kulizungumzia hili. Kwa hiyo kitendo cha bila kupoteza muda tukasema wiki hii hii tuitikie huu mwito, tuungane na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye yuko kipaumbele kabisa katika kampeni hizi, na tunamshukuru kwa kutunga mkono wakati wowote tunapokuwa na mazoezi ya namna hii katika kuhakikisha Kigamboni inatunzwa na inabakia kuwa ya kijani pamoja na uwekezaji mkubwa wa viwanda unaokuja siku hadi siku.